الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa Rabii Thani mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 19 ya mwezi wa 10 mwaka 2025 Miladia. Yaqulu الشيخ الفوزان حفظه الله في شرحه على الأصول الثلاثة: لما ذكر الشيخ هذه الأركان ذكر دليلها من Quran ومن السنة. Sheikh al-Islam rahimahullah alipotaja nguzo hizi sita za imani, kisha akataja dalili yake katika Qur'ani, pia dalili yake katika hadithi. Qala lianna ayya shay'in min umuri ad-din wal ibada wal aqida wa umuri al-ahkam ash-shar'iyya yahtaju ila dalil, kwa sababu jambo lolote, lianna ayya shay'in min umuri ad-din wal ibada, kwani jambo ya dini na ibada, wal aqida na mambo ya aqida, wa umuri al-ahkam ash-shar'iyya na mambo ya hukumu za kisheria, yahtaju ila dalili, kila jambo katika hayo inahitajia dalili. Wa in lam yakun lahu dalilun lam yakun sahiha, kama halina dalili jambo hilo, jambo hilo haliwi ni sahihi. Kwa kila jambo katika masala ya dini na aqida na hukumu za sheria hii ya Kiislamu, kila jambo ni la dalili. Dalili aidha min alquran au sunna au min alqurani was sunna. Wa in lam yakun lahu dalilun, ikiwa halina dalili jambo hilo, lam yakun sahiha, haliwi sahihi jambo hilo. Idhan lamma dhakara ash-shaykh arkana al-imani sita dhakara dalilaha min al-Qur'ani awalan thumma min as-sunnah. Sheikh rahimahullah alipotaja nguzo za imani sita, akataja dalili yao kutoka katika Qur'ani mwanzo, thumma min as-sunna, kisha dalili kutoka katika sunna, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Famin al-Qur'an qawluhu ta'ala laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib, mpaka mwisho wa aya hii. Si wema kuelekeza nyuso zenu, mpaka mwisho wa aya hii inayotaja nguzo za imani au baadhi ya nguzo za imani. Qawluhu albir huwa fi'lu alkhairi alladhi yuqarribu min Allah wa yusilu ila jannati. Bir, wema ni kila kitendo cha kheri ambacho kinamweka karibu mtu na Allah na kinamfikisha katika pepo yake. Hiyo ndio albir. Kullu fi'li alkhairi alladhi yuqarribu min Allah wa yusilu ila jannatihi. Fakullu af'ali alkhair hiya min albirri, kila vitendo vya kheri hivyo ni katika bir, ni katika wema. Falbirru lafdhun amun yajma'u jami'a anwa'i alkhair. Bir ni lafdhi linaloenea ambalo linakusanya sampuli zote za kheri. Kadhalik wa anwa'i ta'ati kulliha, zinakusanya pia sampuli za taa zote. Qala wa anwa'u ta'ati kulliha dakhilatun tahta musamma albirri, sampuli zote za taa zinaingia chini ya jina hilo la birri, la wema. Kadhalika wa tahta musamma taqwa, linaingia chini ya jina la taqwa. Sampuli zote za taa zinaingia Chini ya jina la bir la wema pia zinaingia tahta musamma attaqwa, linaingia chini ya jina la taqwa. Falbirru wattaqwa min alasma'i al'amma allati tajma'u kulla khisali alkhair. Albirru wattaqwa, albirru wattaqwa ni katika majina yanayoenea ambayo yanakusanya kila jambo la khair, inaingia katika bir, inaingia katika taqwa. Wa qawluhu ta'ala laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, hadha raddun ala alyahud alladhina istankaru tahwila alqibla min baiti almaqdis ila alka'bati almusharrafa. Allah aliposema laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, si wema kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi. Yaqulu Sheikh Al-Fauzan hadha raddun ala alyahud, kauli hii ya Allah ni kuwarudi Mayahudi alladhina stankaru tahwila alqibla min baiti almaqdis ila alka'bati almusharrafa. Mayahudi walipinga kugeuzwa qibla kutoka Baiti almaqdis kuelekezwa alka'batu almusharrafa, walipinga hilo. Istankaru hadha wajahaduhu, walilipinga jambo hili, wakalikataa jambo hili la kuelekea watu alkaaba badala ya Baiti almaqdis. Maa alilmi annahum ya'lamuna annahu haqqun, pamoja na kujua kwamba hili ndiyo haki la kuelekezwa alkaaba sasa hivi qibla ndiyo haki, wanajua hivyo. Lakin jahaduhu min babi alinadi walmukabara walhasadi linnabiyi sallallahu alayhi wasallam wa lihadhihi lumma, lakini walilipinga jambo hili wakalikataa katika upande na mlango wa inadi na kibri na kumuhusudu Mtume saa sallam, pia na kuuhusudu ummati huu. Mwanzo kabisa Waislamu walikuwa wakielekea Baitul Maqdis, ndiyo qibla, walikuwa kibla cha kwanza ni Baitul Maqdis. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya yake, qad nara taqalluba wajhika fis samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidil haram. Alipoteremsha aya hii ikawa qibla sasa cha Waislamu ni Al-Kaaba. Sasa Mayahudi kwa kiburi chao na inadi yao wakakataa jambo hilo. Kwa nini wameelekezwa Waislamu Al-Kaaba al-Musharrafa badala ya Baiti al-Maqdis? Wakapinga kwa inadi tu na kibri na kwa kumuhusudu Mtume sallam na umati huu. Yaqulu Allahu ta'ala laysa albirra an tuwallu wujuhakum jihatan min aljihat min ghairi amrin min Allah, si wema kuelekeza nyuso zenu upande wowote katika pande hizi bila amri ya Allah. Bila amri ya Allah msielekeze nyuso zenu tu bila amri ya Allah. Walakinna albirra ta'atu Allahi subhanahu wa ta'ala, lakini wema ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Idha amarakum biamrin wajaba alaykum imtithalu, Allah akiwaamrisha jambo ni lazima kulitekeleza jambo hilo. Hadha huwa albirru, huu ndio wema. Ikija amri ya Allah, kutekeleza amri ya Allah ndio wema. Yakija makatazo ya Allah, kuacha makatazo yake ni bir, ni wema. Qala fa idha amarakum biistiqbali baiti almaqdis falbirru fi dhalika alwaqti huwa istiqbalu baiti almaqdis. Akiwaamrisha Allah muelekee Baiti al-Maqdis kama ilivyokuwa mwanzo, wema katika hapo ni kuelekea wakati huo ni kuelekea Baiti al-Maqdis, li'annahu ta'atun lillahi azza wa jalla, sababu ndiyo taa ya Allah azza wa jalla alivyoamrisha mwanzo. Thumma idha amarakum an tastaqbilu al-Kaaba Kisha akiwaamrisha mwelekee al-Kaaba, msielekee tena Baitul Maqdis. Falbirru huwa istiqbalu al-Kaaba, wema sasa ni kuelekea al-Kaaba. Falbirru yaduru maa amri llahi subhanahu wa ta'ala, wema unazunguka pamoja na amri ya Allah azza wa jalla. Popote inapokuja amri ya Allah, wema unaelekea hapo kwenye utekelezaji wa amri hiyo ya Allah. Qala antum abidun yajibu alaykum limtithal idha amarakum Allahu an tastaqbilu jiha min aljihat wajaba alaykum limtithal. Nyinyi ni waja wa Allah, mnawajibika kutekeleza amri zake. Allah akiwaamrisha mwelekeo upande fulani, min aljihat wajaba alaykum limtithal, ni lazima kwenu kufuata amri hiyo. Ama an tataasabu lijihatin muayyana, ama kupendelea upande maalumu. Wataqulu la yasihu illa istiqbaluha, na mkasema haisihi isipokuwa kuelekea upande huo maalumu mnaopendelea nyinyi. Fahadha maanahu ittiba'u lhawa wal asabiyya, hii maana yake ni kufuata hawa zenu na uasabia, upendeleo wenu. Ama an tataasabu lijihatin muayyana, kama walivyofanya hawa Mayahudi, wataqulu la yasihu illa istiqbaluha, famanahu fahadha maanahu ittiba'u lhawa wal asabiyya, hiyo maana yake ni kufuata hawa na upendeleo wenu. Idhan alabdu sadiq yaduru maa awamiri llahi haithu darat, mja wa Allah mkweli ni yule anayezunguka pamoja na amri za Allah, haithu darat, popote zinapozunguka. Alabdu sadiq yaduru maa awamiri llahi haithu darat, mja wa Allah aliye mkweli anazunguka pamoja na amri za Allah popote zinapozunguka, na yeye anazunguka kwenye amri hizo. Wala ya'taridhu ala amri llah, wala mja huyo mkweli hapingi amri ya Allah, hapingi amri za Allah. Lianna istiqbala jihatin ba'da naskhi istiqbaliha la yakunu ta'atan lillahi azza wa jalla, kwa sababu kuelekea upande baada ya kufutwa kuelekea upande huo haiwi hiyo ni kumtii Allah azza wa jalla. Lianna istiqbala jiha ba'da naskhi istiqbaliha la yakunu ta'atan lillahi azza wa jalla, kwa sababu kuelekea upande baada ya kufutwa kuelekea upande huo. Katika Uislamu kuna naskhi, kufutwa hukumu kwa hukumu nyingine. Allah anasema ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha, hatufuti aya au nyingine isipokuwa tunaweka aidha mfano wake au bora kuliko hiyo. Kwa kuna jambo la naskhi katika Qur'ani, katika Uislamu, kufutwa hukumu hii ikawekwa hukumu nyingine iliyokuja nyuma au iliyokuja baada yake. Hiyo ipo katika Uislamu naskh. Kwa hiyo kilinasikhiwa kibla hicho cha Baitul Maqdis, ikafutwa mwelekeo huo, ikawa nasikh ni aya hiyo inayoelekeza Waislamu waelekee Al-Kaaba Al-Musharrafa kule Makka. Na iko mambo mengi katika Qur'ani, naskhi hiyo iko mengi katika Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amefuta kwa sababu ya usahali wa watu, kuwafanyia wepesi. Katika naskhi iliyokuja ni kwamba Waislamu masahaba walikuwa mwanzo wa Uislamu wakienda kwa Mtume lazima wapeleke sadaka, lazima watangulize sadaka. Ikawa uzito hilo kwa masahaba wengi walikuwa ni mafukara maskini. Allah Subhanahu wa Ta'ala akafuta hukumu hii, ikawa hukumu inayokuja ni kwenda kwa Mtume bila kutoa sadaka yoyote. Unaelewa? Moja katika hukumu za naskhi. Idhan Birri ni kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, huo ndio wema. Kwa hiyo mu'min ambaye ni sadiq fi imanihi anazunguka pamoja na amri za Allah popote zinapozunguka, kama alivyosema Sheikh Al-Fawzan hafidhahullahu ta'ala, wala ya'taridu ala amri llah, mu'min hapingi amri yoyote katika amri za Allah, lianna istiqbala jihatin ba'da naskhi istiqbaliha la yakunu ta'atan lillahi azza wa jalla, kuelekea upande baada ya kufutwa kuelekea upande huo, la yakunu ta'atan lillahi azza wa jalla, hai tena hiyo ni kumtii Allah azza wa jalla. Fal'amalu bil mansukhi wa tarku an-nasikhi laysa ta'atan lillahi azza wa jalla, wa innama huwa ta'atun lilhawa wal asabiyya. Kutekeleza mansukh, hukmu iliyofutwa, kuitekeleza hukmu iliyofutwa, wa tarku an-nasikhi, na kuiwacha hiyo iliyofuta, hii si kumtii Allah azza wa jalla, isipokuwa hiyo ni kutii hawa za nafsi na upendeleo wao. Mansukh ni ipi katika qibla hizi Baitul Maqdis na Al-Kaaba? Al-mansukh ni kuelekea Baitul Maqdis, hiyo ni mansukh. Kwa kutekeleza mansukh na kuacha nasikh ambayo ni Al-Kaaba al-Musharrafa, hiyo si taa tena, ni kutii hawa zao na upendeleo wao. Falbirru mutaalliqun bi ta'ati llah, kwa wema unahusiana na kumtii Allah azza wa jalla. Fahaithu wajjahaka tatawajjahu in kunta muhiqqan fi ubudiyatika lillahi azza wa jalla, popote Allah anapokuelekeza akakuamrisha uelekee hapo, tatawajjahu, uelekee, in kunta muhiqqan fi ubudiyatika lillahi azza wa jalla, ukiwa wewe ni mkweli katika kumwabudu kwako azza wa jalla. Fahaithu wajjahaka tatawajjahu in kunta muhiqqan fi ubudiyatika lillahi azza wa jalla. Qala ta'ala laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billahi walmalaikati walkitabi wan nabiyyin. Allah akataja baadhi ya nguzo za imani hapa katika aya hii. Qala Sheikh Al-Fawzan, dalilu rukni sadisi min arkani al-iman qawluhu ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Dalili ya nguzo ya sita katika nguzo za imani ni aya hii ya Allah, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, sisi kila kitu tumekiumba kwa makadirio. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, sisi kila kitu tumekiumba kwa makadirio yake. Kila kitu tumekiumba kwa makadirio, kila kitu. Ay kulla shay'in khalaqahu Allahu fa innahu muqaddarun fi ilmihi wa kitabatihi wa mashi'atihi wa iradatihi subhanahu wa ta'ala. Maana aya hii ni kwamba kila kitu Allah alichokiumba Allah kimekadiriwa katika ujuzi wake na kuandika kwake katika Lauhil Mahfudh na kutaka kwake kitu hicho. Kila kitu alichokiumba kina mambo haya manne, almaratibu al-arba'a lilqadar: ilmuhu wa kitabatuhu wa mashi'atuhu wa iradatuhu wa khalquhu. Kila kitu tulichokiumba tumekikadiria fi ilmihi wa kitabatihi wa mashi'atihi wa iradatihi subhanahu wa ta'ala. Walaysa huwa afuwiyan au sadfiyan, si kitu hicho kama ni afui kimejitokeza wenyewe wenyewe au kimekuja kwa ghafla bila kutangulia ujuzi wa Allah na kukiandika na kukitaka na kukiumba. Hakuna kitu kimetokea chenyewe kwa wenyewe kama wanavyodai Qadaria. Qadaria ni nufatul qadar, wanaopinga qadari ya Allah, wanasema hivyo kwamba vitu vinatokea tu venyewe wenyewe bila kutanguliwa na ujuzi wa Allah wala makadirio yake wala kuandika kwake wala kutaka kwake. Hii ni itikadi potofu ya hawa Qadaria, nufatul qadar. Lakini kila kitu Allah anasema kila kitu tumekiumba kwa makadirio.
Kul min alfadhi al-umum bwana, si ndio? Kul min alfadhi al-umum, ile wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar, ndio hii. Sasa waseme masufi kwamba kuna vitu vingine Allah hajavikadiria, waseme hivyo kama watakufuru. Sasa kul si alfadhi al-umum, hawana waseme hii inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, waseme kwamba kulla hapa si katika, si kwamba ni kila kitu, kuna vitu vingine hajavikadiria. Waseme hivyo, waingie katika kadaria wa kufuru. Kul min alfadhi al-umum inajulikana, tumefahamu kwa kila kitu Allah amekiumba biqadar, kwa makadirio yake. Walaisa huwa afuiyan au sadfiyan, kwamba kimetokea sudfa kwa ghafla. La, kila kilichotokea na kinachotokea na kitakachotokea tayari kiko ndani ya makadirio ya Allah. Allah amekiumba kitu hicho, kipo katika ujuzi wake na maandishi yake katika lauhil mahfudh na kutaka kwake, kila kitu. Qala innama huwa amrun sabiqun fi ilmi llah wa maktubun fi lawhil mahfudh wa sabiqun fi mashiati llahi wa iradatihi subhanahu wa ta'ala. Isipokuwa jambo hilo limetangulia katika ujuzi wa Allah na limeandikwa katika lauhil mahfudh. Kadhalika sabiqun fi mashiati llahi wa iradatihi subhanahu wa ta'ala, jambo hilo pia limetangulia katika kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhi maratibul qadar al-arba'a: al-khalqu wal-ilmu wal-kitaba wal-irada wal-mashia. Daraja nne. Kuamini qadar lazima kuamini na haya manne. Tumesoma huko darsa iliyopita kwamba usipoamini mambo haya manne unakuwa ni kafiri, kama alivyosema Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah. Asipoamini hadhihi almaratib al-arba'a, mtu asipoamini huyo anakufuru. Kwa kuamini qadar ni lazima kuamini mambo haya manne yote. Tumefahamu eh? Hizi ilikuwa ni nguzo za imani sita. Wiki iliyopita kuna mzee mmoja hafidhahullah aliingia baada ya dhana hapa, akauliza, hebu tueleze hiyo qadari nini? Ushaona matatizo ya Waislamu, baadhi ya Waislamu haya. Sisi tumekaa hapa tangu saa 1 twasoma, yeye aingia, tumeeleza maelezo haya yote, halafu yeye aingia sema hebu tueleze hiyo qadari nini? Sasa ni mtu mzima, siwezi nikamjibu vibaya, nikamweleza, lakini haki ni kwamba nisimjibu. Atokapi yeye? Kuanzia saa 1 mpaka saa 2 hii wakati wa maswali ndo aja kuuliza maswali qadari nini? Ina maana hajui hata nguzo za imani yule, si ndio? Hajui nguzo za imani mpaka kwamba hajui qadar, ni kwamba nguzo za imani zote hazijui. Waislamu tuko hivyo jamani, Waislamu tuko hivyo, yani tumeacha nyuma masomo ya dini mpaka nguzo za imani sita baadhi ya Waislamu hawajui wala hawana haja kujua. Sasa ni Uislamu wa vipi huo? Ni Uislamu wa vipi? Mtu mzima bwana miaka 60 70 wauliza kadari nini? Ni wazi kwamba hajui nguzo za imani ambazo ni lazima kila muumini azijue. Lakini sasa ndio hivyo, subhanallah, ni matatizo kwa baadhi ya Waislamu, wana matatizo sana. Al-ihsan, almartabatu thalitha min maratibi ad-din al-ihsan. Martaba ya kwanza tumesema al-Islam, martaba ya pili al-iman, ndio hiyo tuliyomaliza hapa leo. Almartabatu thalitha ya dini al-ihsan, ni ihsan. Taarifu al-ihsan, maelezo ya ihsan. Qala Sheikh al-Fawzan hafidhahullah, Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab katika matni yakulu almartabatu thalitha al-ihsan, martaba ya tatu ya dini ni ihsan. Ruknun wahidun, ihsani ni nguzo moja. Uislamu nguzo zake ni tano, imani nguzo zake ni sita, al-ihsan nguzo yake ni moja tu. Wa huwa an ta'budu Allaha ka'annaka tarah, Nguzo yenyewe ni kumwabudu Allah kama unayemuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kama wewe humuoni yeye anakuona. Hiyo ndio ihsan. An ta'budu Allaha kaannaka tarahu, ni kumwabudu Allah kama unayemuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ukiwa wewe humuoni yeye anakuona. Hii ndio inaitwa al-ihsan na ndiyo nguzo yake. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, al-ihsanu fi lugha itqanu shay'i wa itmamuhu. Ihsani katika lugha ya Kiarabu ni kukifanya vizuri kitu na kukikamilisha. Itqanu shay'i wa itmamuhu, kukifanya vizuri kitu na kukikamilisha ndio ihsani katika lugha. Ma'khudhun min alhusni, imechukuliwa katika neno alhusn, wa huwa aljamal, ni uzuri. Dhiddu alqubhi, alhusnu aljamal, dhiddu alqubhi, kinyume cha ubaya ni jamal, uzuri. Kwa neno alihsan ma'khudhun min alhusni, walhusni huwa aljamal, dhiddu alqubhi. Hii ni katika lugha. Ihsani katika lugha ni itqanu shay'i wa itmamuhu, wa huwa yanqasimu ila aqsam. Ihsani inagawanyika vigawanyo vingi. Awalan, ihsanun baina al-abdi wa baina rabbih, wa hadha huwa al-maqsud. Kwa mwanzo ni ihsan baina al-abdi wa baina rabbih, hii ndio iliyokusudiwa hapa, yani kumwabudu Allah kama unayemuona, ndio hiyo iliyokusudiwa hapa. Ihsanun baina al-abdi wa baina rabbih, ni kufanya ihsan baina ya mtu na baina Mola wake, na ndio yenye kukusudiwa ni ipi? Ni hiyo kumwabudu Allah kama unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Hiyo ndio ihsan baina al-abdi wa baina rabbihi. Pili, ihsanun baina al-abdi wa baina an-nas, kufanya ihsan baina ya mtu na baina ya watu, kuwafanyia ihsani wenzako, kuwafanyia ihsani wenzako, hiyo pia ni katika sampuli za ihsan. Ihsanun baina al-abdi wa baina an-nas. Ataelezea Sheikh hafidhahullah maana ya msemo huo. Thalithan, ihsanu san'a wa itqanuha, kuifanya vizuri kazi pia ni ihsan. Ihsanu san'a wa itqanuha, kuifanya vizuri kazi yako, kila kazi ukaifanya vizuri, hiyo ni ihsan. Ai idha sanaa al-insanu shay'an au amila amalan fa innahu yajibu alayhi an yutqinahu wa yutimmahu. Mtu anapofanya jambo au anapofanya kazi ni lazima aifanye vizuri kazi yake, wa yutimmahu, na aikamilishe. Hiyo ni ihsanu sanaa. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina. Mtume anasema inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, aifanye vizuri amali yake. Hiyo ni katika sehemu ya tatu ya ihsan. Annau alawwal, ile sampuli ya mwanzo, wa huwa alihsanu baina alabdi wa rabbih, ni ihsan baina ya mtu na baina ya mja wake. Bayanahu rasulu sallallahu alaihi wasallam, hiyo Mtume sallam ameibainisha. Lamma saalahu Jibrilu bihadrati sahaba, wakati Jibril alipomuuliza Mtume kwa mahudhurio ya masahaba, kama yati, kama itakavyokuja hadithi hiyo kwa urefu wake. Jibril alipokuja katika majlisi ya Mtume akamuuliza nini Uislamu? Mtume akajibu nguzo za Uislamu tano. Mal imanu, Mtume akajibu nguzo za imani sita. Mal ihsan, Mtume akajibu nguzo hii moja ya imani. Kama yati, kama itakavyokuja hadithi hiyo ya Jibril. Faqala, Mtume akasema al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan ni kumwabudu Allah kama unayemuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, usipomuona na humuoni, fa innahu yarak, yeye anakuona. Qala Sheikh hafidhahullah, falihsanu baina alabdi wa baina rabbih Huwa itqanuhu al-amala alladhi kallafahu Allahu bihi. Ihsan baina ya mtu na baina ya Mola wake ni kuifanya vizuri amali hii ambayo Allah amemkalifisha aifanye, bi an yatiya bihi sahihan, kwa kuifanya amali hiyo hali ya kuwa ni sahihi, khalisan liwajhi Llahi azza wa jalla, hali ya kuwa amali hiyo ni safi kwa ajili ya uso wa Allah azza wa jalla. Hadha huwa al-ihsan. Iwe ni sala, iwe ni sadaka, kila amal aifanye khalisan liwajhi Llahi azza wa jalla. Qala amalu al-ihsani baina al-abdi wa rabbih ma tawaffara fihi al-ikhlasu lillahi azza wa jalla walmutaba'atu lirrasuli sallallahu alaihi wasallam. Amali ya ihsan baina ya mtu na baina ya Mola wake ni amali ambayo zimekamilika au imekamilika ndani yake al-ikhlasu lillahi azza wa jalla, kumtakasia Allah azza wa jalla na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni ihsan baina al-abdi wa baina rabbih, ni amali ambayo yamekamilika masharti haya mawili. Amali ile inafanywa lillah, kwa ajili ya Allah, pia iko ndani ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad bayyana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anna al-ihsana ala martabataini wahidatun a'la min al-ukhra. Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwamba ihsan nayo ina martaba mbili, ina daraja mbili, moja yao ni juu kuliko nyingine. Bayana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anna al-ihsana ala martabataini wahidatun a'la min al-ukhra, moja iko juu kuliko nyingine. Al-ula an ta'budu Allah ka'annaka tarah, daraja ya mwanzo ya juu ni kumwabudu Allah kama unayemuona, bi an yablugha bika al-yaqinu wal-imanu billah ka'annaka tushahidu Allah ayanan, ni kufikiria ile yaqin na uhakika wako na ile kumwamini kwako Allah kama unayemuona Allah kwa macho yako pale unaposali, unapofanya ibada yoyote, ile yakini yako na uhakika wako na kumwamini kwako Allah, unamfanyia ibada na kumwabudu kama unayemuona kwa macho. Daraja hii ndiyo juu kuliko hii nyingine. An ta'budu Allah ka'annaka tarah bi an yablugha bika al-yaqinu wal-imanu billah ka'annaka tushahidu Allah ayanan laysa indaka taraddudun au ayu shakkin. Huna shaka yoyote, huna shaka yoyote katika ibada zako. Bal kaanna Allah amamaka subhanahu wa ta'ala tarahu ayana. Unapomwabudu Allah kama kwamba Allah yuko mbele yako, unamuona kwa macho. Qala faman balagha hadhihi almartaba faqad balagha ghayata alihsan, anayefikia daraja hii ndio amefikia mwisho wa ihsan, daraja ya juu ya ihsan. Ta'budu Allah ka'annaka tarahu min kamali alyaqin wa kamali alikhlas, unamwabudu Allah kama unayemuona kutokana na ukamilifu wa uhakika na ukamilifu wa ikhlas. Kaannaka tara Allah ayana, kama kwamba unamuona Allah kwa macho yako. Wallahu jalla wa ala la yura fi dunya, Allah azza wa jalla haonekani hapa duniani. Wa innama yura fil akhirah, Allah anaonekana huko akhira. Walakin tarahu biqalbika hatta kaannaka tarahu biainaika, unamuona lakini unamuona kwa moyo wako kama unayemuona kwa macho yako. Qala walidhalik yujaza ahlul ihsani bil akhirah bi an yarawhu subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo watalipwa watu wa ihsani huko akhira kwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, lima abaduhu wa kaannahum yarawnahu fi dunya jazahumullah lima abaduhu, kwa vile walimwabudu duniani, wa kaannahum yarawnahu fi dunya, walimwabudu kama wanayemuona hapa duniani. Jazahumullahu bi an afsaha lahumul majala Bi an yarauhu biabsarihim fi dari naim, Allah atawalipa watu hao kwa kuwakunjulia majal, nafasi wamuone kwa macho yao katika nyumba hiyo ya neema peponi. Ja'alana Allahu wa iyyakum min haula. Tumeelewa? Kwa hiyo ili tupate kumuona Allah azza wa jalla peponi, lazima tumwabudu Allah kama tunayemuona kwa macho hapa duniani. Tumefahamu? Qala Allahu ta'ala lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wana wale walifanya ihsani duniani wana pepo na wana ziada. Lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wale waliofanya ihsani duniani wana pepo, jaza yao ni pepo, wa ziada, na ziada, aziyadatu hiya an-nadharu liwajhi llah, ziada ni kuangalia uso wa Allah, kama alivyofasiri Mtume sallam katika hadithi iliyo katika Sahihi Muslim kwamba aziyada an-nadharu ila wajhi llahi azza wa jalla, ziada ni kuona uso wa Allah azza wa jalla. Asababu annahum ahsanu fi dunya fa'atahum Allahu alhusna wa hiya aljanna wa zadahum ru'yata Allahi azza wa jalla. Sababu ni kwamba wao wamefanya ihsani hapa duniani, Allah akawapa pepo, wa hiya aljanna, alhusna hiya aljanna, akawazidishia kumuona Allah azza wa jalla. Idhan ta'budu Allah kaannaka tarahu ala almushahada, umwabudu Allah kama unayemuona kwa kumshuhudia hasa, walmahabba, na kumpenda, washauqi ila liqaihi subhanahu wa ta'ala, na kuwa na shauku ya kukutana naye subhanahu wa ta'ala. Tataladhadhu bitaatihi, unapata ladha kwa kumtii. Watatmainu ila taatihi subhanahu wa ta'ala, na unatulizana kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Tashtaqu ilaiha, unakuwa na shauku na kumuona Allah azza wa jalla. Hadhihi tariqatul muhsinin, hii ndiyo njia ya hao wenye kufanya ihsan. Hii ndiyo njia ya muhsinin. Sayansawna an-na'ima idha ra'awhu faya khusrana ahla al-i'tizali. Mmoja anasema watu watasahau neema zote, starehe zote za peponi watazisahau wakimuona Allah. Sayansawna an-na'ima idha ra'awhu faya khusrana ahla al-i'tizali. Hasara kubwa ni ya Mu'tazila wanaokataa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala peponi. Mu'tazila wanasema Allah haonekani duniani wala peponi, Allah hataonekana kabisa. Hasara ni yao, umeelewa? Hasara ni yao Mu'tazila, maibadhi wako katika itikadi hiyo kwamba Allah hataonekana huko akhira, peponi haonekani. Faya khusrana ahla al-i'tizali. Umeelewa? Allah anasemaje? Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Hadha al-liqa. Sheikh Al-Fawzan anafasiri kumuona Allah, anayetarajia kumuona Allah basi na afanye amali njema, asimshirikishe na Mola wake kitu chochote. Liqa Allah ay ru'yat Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui hawa Mu'tazila na wengineo sijui wasema vipi katika nususi hii, tawili zao sijui ni vipi. Mtume anasema innakum satarawna rabbakum ayanan kama tarawna albadr alqamar lailatal badr, nyinyi mtamuona Mola wenu kwa macho yenu kama mnavyoona mwezi ule lailatal badr, usiku ule wa bara mwezi. La tudhamuna fi ru'yatihi, hamtafichwa katika kumuona. Wanasemaje si katika hadithi hizi hawa? Sijui wanasema nini. Hadithi fi Sahihi Muslim, umeelewa? Qala Al-Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, al-martabatu athaniya, Martaba ya pili katika maratibu al-ihsan. Ya kwanza an ta'budu Allaha ka'annaka tarah. Almartabatu thaniya idha lam tablugh hadhihi almartabata alazima, usipofikia daraja hii kubwa ya kwamba unamwabudu Allah, ukimwabudu Allah umwabudu kama unayemuona. Usipofikia daraja hii, fa innaka ta'buduhu ala tariqati almuraqaba bi an ta'lama anna Allah yaraka wa ya'lamu halaka wa ya'lama halaka wa ya'lama ma fi nafsik. Hii ndio daraja pili. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ndio hiyo martaba ya pili. Ikiwa hujafikia daraja hiyo kubwa ya kwamba umwabudu Allah kama unayemuona kwa macho yako, kaannahu amamak, fa innaka ta'buduhu ala tariqati almuraqaba, wewe unatakiwa umwabudu kwa njia ya kumchunga Allah. Vipi? Bi an ta'lama anna Allah yaraka, ujue kwamba Allah anakuona, wa ya'lama halaka, anajua hali yako, wa ya'lama ma fi nafsika, anajua yaliyo katika nafsi yako. Hii ndio fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Fala yaliqu bika an ta'siyahu. Ukishajua hili kwamba Allah anakuona, haifanani na wewe kumwasi, wa an tukhalifa amrahu, na kukhalifu amri zake, wa huwa yaraka wa yattaliu alaika, na hali yeye anakuona. Wa hadhihi halatun jayyida, hii ni hali nzuri. Kwa hii ndiyo almartabatu thania, ambayo ile ya mwanzo ni a'la min hadha, ili kumwabudu Allah kama unayemuona, ile ni a'la min hadha. Ndio kaa asema walakinaha aqallu min alula, hadhihi almartabati thania aqallu min alula, ni chache kuliko ile ya mwanzo. Wama dumta annaka ta'lamu annahu yaraka fa innaka tuhsinu ibadatahu wa tutqinuha, muda kwamba wewe unajua kwamba Allah anakuona, wewe unawajibika kufanya vizuri ibada zako, uzifanye vizuri sababu unajua kwamba Allah anakuona. Liannaka ta'lamu anna Allah yaraka, sababu wewe unajua kwamba Allah anakuona. Wewe humuoni, lakini yeye Allah anakuona popote ulipo. Qala Sheikh, walillahi almathalu al-awwal a'la, walillahi almathalu al-a'la. Law kunta amama makhluqin lahu manzila wa amaraka biamrin wa anta tunaffidhu hadha al-amra amamahu wa yanzuru ilayk. Walillahi almathalu al-a'la, Allah ana mfano wa juu zaidi. Lau ungekuwa mbele ya kiumbe ambaye ana daraja kwako, ana daraja kubwa kwako, kuna mwana wa chuoni hapa amekuja anakuangalia unavyosali. Lau kunta amama makhluqin lahu manzila, lau ungekuwa mbele ya kiumbe ambaye ana daraja kubwa kwako, wa amaraka biamrin, akakuamrisha amri yoyote, wa anta tunafidhu hadha al-amra amamahu, na wewe unatekeleza amri hiyo mbele yake, wa yandhuru ilaik, na huyu anakuangalia. Hal yaliqu bika an yaqa minka ikhlalun bihadha alfi'li, je, inafanana kwako itokee upungufu wowote kwa kitendo hicho, kwa amri hiyo aliyokufanya unaifanya nusu nusu? La, utaifanya kwa ukamilifu, si ndio? Sababu yule anakuangalia mwana wa chuoni pale, lazima uifanye kwa ukamilifu na uifanye vizuri. Kwa hiyo Allah ni aula kuliko huyo, sawa sawa. Allah ni aula kuliko huyo unayemheshimu, huyo mwana wa chuoni au yoyote. Kwa wajibu wetu ni kufanya amali zote kama tunamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi hatumuoni, lakini yeye anatuona. Kwa hiyo hivyo hivyo tunawajibika kufanya vizuri ibada zetu kwa sababu Allah anatuona. Alhasil, Sheikh yaqul alhasil anna al-ihsana ala martabatayn. Alhasil hayo yote ni kwamba ihsani iko katika martaba mbili, daraja mbili. Martabatul mushahadati alqalbiyya, martaba hii ya kuona kwa moyoni.
Hiya an ta'budu Allaha kaannaka tarahu min shiddati alyaqini wal iman, ni kumwabudu Allah kama unayemuona kwa yaqini kubwa na imani kubwa. Kaannaka tara Allaha azza wa jalla ayana, kama wewe unamuona Allah kwa macho yako. Hadhihi almartabatu alula lilihsan. Walmartabatu athaniya wa hiya aqallu minha, ni ya chini kuliko hiyo, an ta'budu Allaha wa anta ta'lamu annahu yaraka wa yattali'u alayka, ni kumwabudu Allah na hali unajua kwamba Allah anakuona na anakuangalia hapo. Fala ta'sihi, kwa hiyo usimuasi, wala tukhalif amrahu subhanahu wa ta'ala, wala usikhalif amri zake subhanahu wa ta'ala. Kutiba fala ta'sihi awwal fala ta'sihi, fala ta'sihi, ikiwa ni lanahia fala ta'sihi wala tukhalif amrahu subhanahu wa ta'ala. Ama nafia fala ta'sihi, hutamuasi, wala tukhalifu amrahu, wala hutakhalif amri zake subhanahu wa ta'ala. Hadhihi martabatu al-ihsan wa hiya a'la maratibi ad-din. Hii ndiyo daraja ya ihsan, na hii ndiyo daraja ya juu katika zile maratibu tatu za dini. Hii ndiyo ya juu, ingawa imewekwa mwisho, lakini ndio ya juu. Inaanza ihsan, kisha iman, kisha ndiyo alislam. Hapa anasema Sheikh, wa hiya a'la maratibi ad-din man balaghaha fa innahu balagha a'la maratibi ad-din, mwenye kuifikia daraja hii ya ihsan ndio amefikia daraja ya juu katika daraja za dini. Wa qablaha martabatu al-iman, kabla yake kuna daraja hii ya iman. Wa qablaha martabatu al-islam, na kabla ya hiyo ni martaba ya Uislamu. Idhan inaanzia al-ihsan, kisha al-iman, kisha al-islam. Hadhihi hiya maratibu ad-dini athalatha. Tumefahamu dalilu al-ihsan, dalili ya hii ihsan tuliyoisoma hapa. Qala Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, wad-dalilu qawluhu ta'ala inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Allah yuko pamoja na wenye kumcha na yuko pamoja na wenye kufanya ihsan. Kadhalik wa qawluhu ta'ala watawakkal 'ala al-azizi ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi as-sajidin innahu huwa as-sami'ul alim. Mtegemee al-aziz. الدائرة ما عندي هذا، هات أوه هنا أيوة. Kabla hii kuna maelezo mengine. Kabla ya dalilu ihsan kuna faddinu dawairu, dini ni mizunguko kadhaa. Ad-dairatul ula al-islam, mzunguko wa kwanza al-islam, wa hiya wasi'a, mzunguko huu ni mpana. Hatta innahu yadkhulu fiha almunafiqu, mpaka anaingia mnafik katika dairatul islam, anaingia mnafik. Wa yuqalu lahu muslim, anaitwa muislamu. Sababu Uislamu nini? Ni kufanya hizi amali za dhahir, sala, siyam, sadaka za dhahir, ndio Uislamu. Kwa wanafiki walikuwa wakifanya hivi, walikuwa wakiswali na nini, kwa wanaingia pia katika Uislamu. Wa yuamalu muamalata almuslimin, anafanyiwa miamala ya Waislamu. Mnafiki akiswali na nini, anafanyiwa miamala ya Waislamu. Na ndio maana Mtume ilikuwa hawaui wanafiki. Limadha? Liannahu istaslama fi dhahir, sababu amejisalimisha katika amali kwa dhahiri, amejisalimisha. Fahuwa dakhilun fi dairati lislam, mnafiki huyo anaingia katika dairati lislam. Wa yudkhulu fiha dhaifu liman, pia anaingia katika daira hiyo mdhaifu wa imani. Alladhi laysa mahu min aliman illa mithqala habati khardal, anaingia katika Uislamu mtu ambaye hana katika imani isipokuwa wizani wa punje ya khardal, kitu kidogo sana.
Ana imani wizani mdogo sana, anaingia pia katika alislam, dairatul Islam. Tumeelewa? Idhan dairatul Islam wasi'a, ni daira pana. Ad-dairatu thaniya wa hiya adyaqu min al-ula wa akhassu. Daira ya pili ni adyaq, ni ndogo sana kuliko ile ya mwanzo, ni akhas. Dairatul iman, hii ni daira ya iman. Wa hadhihi la yadkhulu fiha almunafiqu an-nifaqa li'tiqadiyya abada. Dairatul iman haingii ndani yake mnafiki, unafiki wa kiitikadi haingii milele huo. Mtu mwenye unafiki wa itikadi haingii katika dairatul iman. Unafiki, kuna unafiki wa vitendo na unafiki wa kiitikadi, kama vile ukafiri. Ukafiri, kuna ukafiri wa vitendo na ukafiri wa itikadi. Sasa ukafiri wa itikadi ndiyo mbaya sana, sababu moyoni mwake ni kafiri. Kadhalika unafiki wa itikadi ndiyo mbaya sana, kwa sababu moyoni ni kafiri. Lakini kuna ukafiri wa vitendo, kupigana Waislamu ni ukafiri wa vitendo. Mtume anasemaje? Sibabu almuslimi fusuq wa qitaluhu kufrun. Hadha kufrun duna kufri, ni ukafiri wa vitendo. Idhan unafiki wa kiitikadi hawa hawaingii katika dairatul iman, wa innama yadkhulu fiha ahlul iman, wanaingia katika dairatul iman waumini peke yao. Wa hum ala qismain, hawa waumini nao wako vigawanyo viwili, imanun kamilun wa imanun naqis. Kuna imani kamili na imani pungufu. Fayadkhulu fiha mu'minun fasiqun au mu'minun taqiyun, anaingia katika dairatul iman mu'min fasiq asi, au mu'min ambaye ni mchaji Mungu hafanyi maasi, pia wanaingia katika dairatul iman. Sababu fasik, mtu anafanya maasi ni mpungufu wa imani, si kwamba hana imani kabisa, ni mpungufu wa imani tu, si kwamba imani imeondolewa kabisa katika moyo wake, si ndio? Idhan hawa wanaingia katika dairatul iman, almu'min alkamilu fi imanihi wa kadhalika almu'min annaqisu fi imanihi yadkhulu fiha fi hadhihi daira, dairatul iman. Ad-dairatu thalitha wa hiya adyaqu min athaniya, hili nalo ni dogo zaidi kuliko la pili. Dairatul ihsan wa hiya kama bayanaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Dairatul ihsan ni kama alivyobainisha Mtume sallam, an ta'budu Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak wa la yadkhulu fiha illa ahlul imani alkamil. Hawaingii katika dairatu al-ihsan isipokuwa waumini kamili. Waumini kamili ndio wanaoingia katika dairatul ihsan, daira illa tatu. Sawa sawa. Hadhi hiya dawair aliyokusudia Sheikh Al-Fawzan hafidhahullahu ta'ala. Ad-dairatu al-ula al-islam, wad-dairatu ath-thalitha ath-thaniya al-iman, ad-dairatu ath-thalitha al-ihsan. Thumma dhakara Sheikh al-Islam dalilu al-ihsan qawluhu ta'ala inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, wa qawluhu ta'ala watawakkal 'ala al-'azizi ar-rahim alladhi yaraka hina taqum, mtegemee mwenye nguvu mwenye huruma ambaye anakuona unaposimama. Alladhi yaraka hina taqum, ambaye anakuona unaposimama. Wataqallubaka fi sajidin, na kujigeuza kwako pamoja na kuswali anakuona. Innahu huwa samiul alim, yeye Allah ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Wa qawluhu ta'ala wama takunu fi sha'nin wama tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min amal illa kunna alaykum shuhudan idh tufiduna fihi, mnapokuwa katika jambo lolote na mnaposoma katika Qur'ani na hamfanyi amali yoyote, isipokuwa sisi tunawashuhudia nyinyi na tunawaona. Idh tufidhuna fi, mnapoingilia katika mambo hayo. Wama takunu fi sha'nin, hui katika jambo lolote, hali yoyote uliyokuwa. Wama tatlu minhu min qur'anin, na hutasoma katika Qur'ani aya yoyote. Wala ta'maluna min amalin, wala hamtafanya amali yoyote. Illa kunna alaykum shuhudan idh tufidhuna fi, isipokuwa sisi ni wenye kuwashuhudia na kuwaona mnapoingia katika amali hiyo au Qur'ani hiyo. Wama ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama wala asghara min dhalik wala akbara illa fi kitabin mubin, halijifichi na Mola wako min mithqali dharra, kitu ambacho kiko katika wizani wa chungu mdogo katika ardhi wala katika mbingu, wala kidogo zaidi kuliko huyo chungu mdogo, wala kikubwa zaidi, isipokuwa kipo katika kitabu chenye kuweka wazi kila kitu, al-lawhil mahfuz. Qala Sheikh al-Fawzan, hadha dalilu al-martabati al-ula min al-ihsan, hii ni dalili ya ile daraja ya kwanza ya ihsan. Inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Fadallat al-ayatu anna Allaha ma'a al-muhsinin, Allah yuko pamoja na hao muhsinin. Wapi? Wa humu alladhina abadu Allaha kaannahum yarawnahu. Muhsinin ni wale wanaomwabudu Allah kama wanayemuona. Fa inna Allaha ma'ahum ma'iyatan khassa, Allah yuko pamoja naye upamoja ule maalumu. Allah yuko pamoja na hao upamoja maalumu, ma'iyatun nusra wat-ta'yidi wat-tawfiq, upamoja wa kuwanusuru na kuwapa nguvu na kuwawafikisha hawa muhsinin. Hadhi ma'iyatun khassa, ma'iyatun nusra wat-ta'yidi wat-tawfiq. Wa qawluhu ta'ala watawakkal 'ala al-'azizi ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi as-sajidin, hadha dalilu al-martabati ath-thaniya, hii ni dalili ya ile daraja ya pili. Hadha dalilu qawlihi ta'ala sallam fa innahu yaraka, yeye anakuona. Daraja ya pili ya ihsan. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, mtegemee al-aziz, mwenye nguvu, mwenye huruma, alladhi yaraka hina taqum, ambaye anakuona unaposimama na kujigeuza kwako pamoja na kusujudu, anakuona. Hadha dalilu almartabati thaniya. Hadha dalilu qawlihi sallallahu alaihi wasallam fa innahu yaraka. Watawakkal ay fawwid umuraka, watawakkal ala al-azizi ar-rahim ay fawwid umuraka ala al-azizi ar-rahim, yategemeze mambo yako yote kwa al-azizi ar-rahim, wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yategemeze mambo yako yote kwa al-azizi ar-rahim alladhi yaraka hina taqumu, ay taqumu lilibada was-salah, unaposimama kwa ajili ya kufanya ibada, kwa ajili ya kusali, Allah anakuona. Wataqallubaka fi sajidin, pia anakuona unapojigeuza pamoja na wenye kusujudu. Ayaraka wa anta raki wa anta sajid, anakuona na hali wewe ni mwenye kurukuu na hali ni mwenye kusujudu. Yaraka fi jamii ahwali libada, anakuona katika hali zote za ibada, qaiman wa rakian wa sajidan, fahuwa yaraka subhanahu wa ta'ala. Tumefahamu eh? Kwa tunatakiwa angalau tufikie daraja hiyo, yani mawazo yetu yasitoke katika sala. Ndiyo khushu hii ndiyo khushu. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Khushu ni vipi? Ni kwamba moyo wako uko pale ndani ya sala kama kwamba Allah yuko mbele yako, anakuona, unamuona. Ndiyo khushu. Umeelewa? Na kama ilivyokuja katika hadithi, mtu analipwa kwa sala yake kwa kulingana na khushu yake alivyokuwa, moyo wake ulivyokuwa ndani ya sala, ndivyo atakavyolipwa.
Kama mtu alikuwa katika swala kamili atalipwa kamili ya sala, lakini kuanzia takbiratul ihram mtu ashatoka, afikiria do, si vipi kule nyumbani leo, si nitaambiwa nini kule leo, manake kuna jambo sikumnunulia yule jamaa kule nyumbani, si nitakwenda jibu nini, si ndani ya swala una mawazo hayo. Subhanallah, matatizo makubwa. Tumefahamu eh? Kwa hiyo mtu atalipwa kulingana na moyo wake ulivyo katika sala. Namuomba Allah atulipe hivyo hivyo tulivyo, lakini kwa kweli Abu Ali idhan yategemeze mambo yako yote kwa Al-Aziz Rahim, anayekuona unaposimama kwa ajili ya ibada katika sala, unaposimama, unaporukuu, anakuona unaporukuu, unaposujudu. Yaraka fi jamii ahwali al-ibada qaiman wa raki'an wa sajidan fahuwa yaraka subhanahu wa ta'ala innahu huwa as-sami'ul alim. Hii Allah as-sami'u liaqwalik, ni mwenye kusikia maneno yako. Al-alimu biaqwalika subhanahu wa ta'ala, ni mwenye kujua maneno yako na vitendo vyako. Wa qawluhu ta'ala wama takunu fi sha'ni wama tatlu minhu min Quran wala ta'maluna min amal illa kunna alaykum shuhudan idh tufiduna fihi. Hadha dalilu almartabati athaniya, hii ni dalili ya hii martaba ya pili hii. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, hui katika hali yoyote, hui katika Qur'ani unasoma, katika amali yoyote unaifanya, isipokuwa sisi tunakushuhudieni na kukuoneni. Idh tufidhuna fi, mnapoingilia katika jambo hilo. Qawluhu wama takunu fi shanin, hadha khitabu lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, hii anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi ayi sha'nin min umuri, katika jambo lolote katika mambo yako, min umuri alibada au min ghairiha, katika mambo ya ibada au yasiyokuwa ya ibada. Jamiu af'alik wa taharrukatik ma takunu fi sha'nin min ash-shughul, vitendo vyako vyote, harakati zako zote, jambo lolote, hali yoyote katika hali ulizonazo, sisi tunakuona. Wama tatlu minhu min qur'anin ay min Allah, na unayoisoma kutoka kwa Allah, Qur'ani inatoka kwa Allah. Lianna alqur'ana min indillahi azza wa jalla, Qur'ani inatoka kwa Allah azza wa jalla. Au dhamir raji'un ila shani hii minhu, au dhamir raji'un ila shani ay wa min ash-sha'ni alladhi takunu fihi tilawatu alquran, katika hiyo hali ambayo unakuwa ndani yake unasoma Qur'ani, pia Allah anakuona. Wala ta'maluna, hadha li jami'i al-umma lirrasuli sallallahu alaihi wasallam wa ghairihi, na amali yoyote mnayoifanya hii ni umma wote, mtume na asiyekuwa yeye. Min amalin ay amalin min al-a'mali khairin au sharrin, amali yoyote mnayoifanya iwe ya khairi au ya shari, sisi tunaiona. Illa kunna alaikum shuhuda, isipokuwa sisi tunakuona, tunakushuhudieni na kukuoneni. Ainarakum wanubsirukum wanushahidukum, tunawaona tunawashuhudia. Hadha dalilun liqaulihi sallallahu alaihi wasallam fa innahu yaraka fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Qawluhu idh tufiduna fihi ay tubashirunahu wa ta'malunahu, wakati mnapoingilia katika kufanya amali hiyo. Fahadha yu'ti dalilan ala almartabati athaniya min maratib alihsan, hii inatupa dalili ya martaba ya pili katika maratib za ihsan. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, wa annahu jalla fi ulah shahidun ala kulli amilin biamalihi, na Allah subhanahu wa ta'ala ni shahidi kwa kila mwenye kufanya amali yake. Yarahu subhanahu wa ta'ala wa ya'lamuhu wa yubsiruhu wala yaghibu anhu.
Kila amali anayofanya mtu Allah subhanahu wa ta'ala anamuona na anamjua, wala yaghibu anhu, wala haijifichi amali hiyo na yeye Allah. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Allah halijifichi kwake jambo lolote katika ardhi hapa duniani wala mbinguni. Hakuna jambo ambalo Allah halijui, halioni. Qala Sheikh Al-Fawzan, wa amma al-ihsanu baina al-abdi wal khalqi, pale aliposema vigawanyo vya ihsan, al-ihsanu baina al-abdi wa baina rabbih, thumma al-ihsanu baina al-abdi wal khalqi, ihsan baina ya mtu na viumbe vya Allah. Famaanahu badhlu al-ma'rufi lahum, kuwafanyia wema waja wa Allah, wa kafu al-adha anhum, na kujizuilia kuwaudhi, kutowaudhi waja wa Allah ni ihsan. Bi an tut'ima al-ja'i'a, kumpa chakula mwenye njaa, wa taksu al-ariya, kumpa nguo asiye na nguo, wa tu'ina bijahika almuhtaja, na umsaidie kwa cheo chako muhitaji, watashfaa liman ihtaja shafaa, umwombee shafaa anayehitaji hiyo shafaa. Tabdhulu alma'ruf, ufanye mema, jamiu wujuhi alma'ruf, ufanye njia zote za wema uzifanye kiasi cha uwezo wake, kiasi cha uwezo wako. Tukrimu dhaif, umkirimu mgeni, tukrimu aljara, umkirimu jirani, ni katika imani. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Idhan umkirimu mgeni, umkirimu jirani. La yasduru minka illa khairun lijari, isitoke kwako isipokuwa kumfanyia kheri jirani yako. Watakufu adhaka anhu aidan, uzuie maudhi yako kwa huyo jirani, usimuudhi. Wala yasduru minka adhan lahu wala lighairihi, isitokee kwako maudhi kwa jirani yako wala kwa asiyekuwa jirani yako. Qala Sheikh Al-Fawzan, minan nasi man la yasduru minhu illa adha, kuna katika watu ambao haitoki kwake isipokuwa maudhi, hakuna kheri inayotoka kwake, ni shari tu. Minan nasi man la yasduru minhu illa adha, kuna katika watu ambao haitoki kwake isipokuwa kuudhi wenzake tu. Wa minan nasi ma yasduru minhu adhan wa khairun, na kuna katika watu ambao hutoka kwake maudhi na kheri, anachanganya huyu baina ya maudhi na kheri. Wa minan nasi man la yasduru minhu illa khair, na kuna katika watu ambao haitoki kwake isipokuwa kheri. Fahadha fi a'la tabaqat, huyu wa mwisho yuko katika juu ya tabaka hizi tatu. Badhlul khairi linnas, kuwafanyia kheri watu, wa kaful adha anhum, kujizuia na kuwaudhi watu. Huwa alihsanu linnas, hii ndiyo kuwafanyia ihsani watu, kama alivyosema Mtume, almu'min almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na mkono wake pia na ulimi wake, hawaudhi Waislamu wenzake kwa ulimi wake wala kwa mikono yake. Hadha huwa alihsanu lilkhalqi, kuwafanyia ihsani watu. Qala taala wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni ihsan kwani Allah anawapenda wenye kufanya ihsan. Hata albahaima, mpaka wanyama, mpaka wanyama. Yajibu an tuhsina ilaiha, ni lazima kuwafanyia ihsani wanyama. Bi an tuhayyi laha ma tahtaju ilaihi, kuwatayarishia vitu wanavyohitajia wanyama. Watamna aladha anha, kuwazuilia maudhi wanyama. Watarfuka biha, kuwafanyia upole wanyama. Hadha min alihsani ila albahaim, hii ni kufanyia ihsani wanyama. Si kuna mwanamke ataingia motoni kwa sababu ya kumdhalilisha paka. Dakhalat imra'atun nara fi hirratin ish qatalatha, mwanamke ataingia peponi au ameshaingia peponi kwa sababu ya paka. Alifanyaje?
La hiya tarakataha, hakumwacha. Taakulu min hashashi al-ardhi, akala katika vitu vya ardhi. Alimfunga chumbani na njaa mpaka akafariki paka yule. Alihsanu ila albahaim, kuwafanyia wema wanyama. Umeelewa? Kwa inatakiwa kuwafanyia wema wanyama hawa. Paka wako nyumbani, mpe chakula, mpe maji. Lakini kuwadhalilisha paka ni haramu. Dakhalat imra'atun nara fi hirratin habasataha, paka alimfunga chumbani akamfungia, hakumpa maji, hakumpa chakula mpaka akafariki. Ataingia motoni mwanamke huyu. Unaelewa? Sababu nini? Basi pengine alikula samaki, si ulimwacha wazi samaki ndio maana akamla. Au alikula nyama, si umeacha wazi ukuifunika? Ungeitia katika friji, angefungua friji paka. Kosa ni lako, umeelewa? Kosa ni lako. Kwa hiyo al-ihsan hatta fil bahaim, huu ndio Uislamu, kuwafanyia wema mpaka wanyama. Naam. Qala hatta almustahiqa lilqatli la tu'adhibuhu bal taqtuluhu qatlatan hasana wa muriha, mpaka anayestahiki kuuawa usimwadhibu, bali muue kuua kuzuri na kuua kwa kumpumzisha. Man wajaba alayhi alqisas, mtu ambaye amewajibika kutekelezewa kisasi, aliua Muislamu aliua na yeye atauawa pia, huyu afanyiwe wema katika kumuua, asifanyiwe muthla akakatwa katwa sikio mara akakatwa pua, auawe mara moja tu. Faman wajaba alayhi alhaddu, ambaye anawajibika kufanyiwa haddi, fa innahu yunaffadhu fihi birifqin, anafanyiwa haddi kwa upole, la tamthil, si kukatwa katwa viungo, wala ta'dhibin, wala kuadhibiwa, wala sabr. Sabr ni vipi? Ni kufungwa mikono na miguu halafu akaanza kuchinjwa. Anafungwa miguu na mikono, halafu kuna mtu amzuia, halafu anaanza kuchapwa na kupigwa mpaka auawe. Hii ndiyo kuuawa kwa sabr. Asifanywe hivyo kama kule wanavyofanya kule Saudia, upanga mara moja tu pa kwisha, hadha huwa. Lakini kukatwakatwa viungo ni haramu. Umemtoboa jicho, mara umemkata pua, mara umemkata sikio mpaka akafariki. Hii ni haramu, muthla. Hiyo ndiyo muthla. Qala sallallahu sallam, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Allah amefaradhisha, amewajibisha kufanya ihsani katika kila kitu. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, mkitaka kuua fanyeni vizuri kuua. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhabha, mkitaka kuchinja pia fanyeni vizuri dhabhi, kuchinja. Fil qisas au ghairi dhalik mimma yalzamu alhadda, katika kisasi au mengine ambayo yanalazim kisasi na haddi. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.